Asante, asante. Karibuni, mshafika.
Baba au mwase mwingine?
Hapa hapa kaka.
Ulipotea?
Tupo blaza.
Karibu. Nilikuwa nataka nitoke. Nenda kule viunga vyangu vya nazi kule. Naona mmeniwahi yani. Karibuni sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Sasa huyu anaitwa Jasmine.
Naam.
Ndo mwanamke anataka kumuoa.
Atakufaa kweli huyu?
Ananifaa.
Tafuta mwingine.
Kwa nini?
Nilikuwa natania tu. Nilikuwa natania.
Umenitisha.
Mautanga bwana.
Umenitisha sana yani.
Binti unakaa na wazazi wako?
Hamna, nimepanga.
Uko huru kwa hiyo. Sasa mimi nawaomba kitu kimoja tu, kama mtojali. Niwape chumba kile pale, mkae hapa wiki moja.
Imekuwa kama fungate bro.
Maneno yako tu.
Imekaa poa sana hiyo.
Eti? Basi karibuni.
Asante shemeji.
Haya shemeji.
Karibu.
Na vichafu na madoadoa. Ndio wanaliweza zamani. Kama ulivyojua. Hivi kakako na shemeji yako ana mtoto?
Hawana mtoto.
Wana miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Unataka nini?
Ingekuwa kuna mtu anataka kujua kuhusu mimi, ninavyokujua wewe, ungeropoka wewe. Yaani kuanzia A to Z.
Unataka kujua taarifa za kaka yangu na shemeji yangu?
Ndiyo, kwani mimi nani yako?
Nenda kawaulizia wenyewe.
Unaye nani?
Tarajiwa Mautanga hiyo.
Anafanya nini hapa?
Tulia. Mchezo unahitaji haraka.
Karatasi ndio hizi nishapata, nitakiwa usaini.
Sasa Kwa hiyo baada ya siku ngapi?
Siku 7.
Sasa. Salamu.
Habari za asubuhi shemeji. Shikamoo.
Maraba.
Acha tu Jasmine atamalizia.
Kumbe kwa kweli unajishaua.
Kwa nini?
Eti msaidie shemeji kufagia. Kila siku alikuwa anasaidiana.
Anafagia mwenyewe lakini wewe leo si upo.
Kwa mimi hapa nimekuja kufagia, au sio? Ah.
Yaani wewe sio mwelewa kabisa.
Wewe mwelewa, ndio hapo ungeshika fagio ukaanza kumsaidia shemeji yako kufagia.
Shikamoo brother.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Bwana nini unaniumiza na makucha yako? Ah.
Kwa unashindwa hata kumsalimia kakaangu?
Hadi kusalimia tukumbushane kwani mwenyewe sijui. Sasa baadaye ningemsalimia. Sasa hivi sina kula hapa jamani. Ah. Mimi maisha hayo sitaki kabisa.
Shida sana.
Kupelekeshwa hivyo sitaki maana huo ni utumwa. Mimi utumwa siwezi.
Baadaye basi.
Habari za jioni.
Safi tu Mautanga, vipi?
Safi tu, kwema?
Safi tokako.
Uko kwema kabisa. Huyu Jasmine yuko wapi?
Yaani ulivyonyanyuka wewe tu ulivyoondoka, na naye akaondoka.
Ulikuwa wapi?
Wewe vipi unanyuka kama mimi mtoto mdogo?
Wewe Mautanga wewe. Mtoto wa watu usilete maneno mimi hapa. Usimpige huyo. Sipendi mimi kwa korofi huko. Shauri yako.
Mautanga. Mautanga. Gasu.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Naomba nitie mwenzio.
Asante. Oh, Jasmine. Jasmine. Unaitwa. Unaitwa.
Sasa hivi.
Salama.
Mbona hizi nguo umeanika hapa?
Kwani zina tatizo gani? Si nguo tu hizi jamani ama?
Hizi ni nguo za siri. Hazitakiwi kuanikwa hadharani kama hivi.
Haya, isiwe tabu na. Poa, kwa nini? Hamna, ningekuja ila sina hela ya nauli wala pesa kwenda saluni. Nitatuma. Nikituma nitakuja, nitajiandaa nitakuja. Haya, asante. Tuma kwenye namba hiyo. Haya.
Silagi mihogo kuchemsha.
Haya.
Karibu.
Sijisikii kula.
Umeshiba? Shemeji yako kaleta mihogo hapa.
Iko wapi?
Niwaambia tu miogo kuchemsha. Mimi sili, najua na wewe mwenyewe ule.
Hivyo una akili wewe? Si ungechukua tu.
Mimi sijui kuvunga. Upo hapo. Ah! Unanipiga mautanga. Toka mimi sili miogo nidanganye au? Mimi sili miogo kuchemsha.
Mautanga. Usimpige mtoto wa watu. Mwanamke apigwi. Unampiga kwa maneno tu anakuelewa.
Tena usije ukarudia tena kunipiga. Maharage. Ndio.
Jasmine, siku nyingine ukuta nimefunika chungu changu, naomba usifunue. Sawa?
Ay, isiwe tabu.
Umekasirika?
Hata ningekasirika nitafanya nini?
Nipo pale kwa muda tu.
Lakini mwanangu ile nyumba kama hospitali.
Sio kama ile ni hospitali. Sema bro yupo pale analinda kwa muda.
Kwa hiyo kako kakuruhusu kana mwanamke ndani alafu hujamuoa wala nini?
Kwanza kaniruhusu tena kiroho safi tu.
Oh, uzungu mwanangu umepitiliza. No.
Bro kanifanyia fair tu.
Hakuna fair kama hiyo bwana. Ndio kakae kwake na mwanamke alafu hujamuoa. Hivi kakako yupo sawa kweli?
Mbona kama umemind?
Jamani ndio. Ila ninishangaza kweli.
Basi kweli.
Ah, kwa hiyo umekasirika? Angalie wanakupima akili zako.
Karibu kaka.
Ah, asante.
Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Safi tu, sijui za hapa.
Ah, nzuri, hawajambo huko.
Huko kwema tu.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Kuna mpya gani?
Hapa tena yanakosa mapya. Yaani mguu huu mpaka nafika hapo ujue nina mapya mengi sana.
Hayakosekani.
Binamu yangu kilichonileta hapa bwana, nina jambo langu nataka kuoa.
We. Maana hiyo ndoa mimi namnayo.
Basi wala usijali, jambo lishafika. Alafu kwani shemeji yupo?
Shemeji yako hayupo bwana, hebu lete hizo mada za ndoa, mimi nishakuwa sielewi sasa hivi.
Ndio hivyo bwana. Nimeenda kwa blaza Kuzi kule nikamwelekeza swala hili na akaniruhusu nikae na mwanamke wangu pale nyumbani kwake.
Kweli kakako anakupenda. Aha. Haya, unataka kumuoa nani?
Binti mmoja hivi mzuri, ana kila sifa. Yaani kiasi kwamba ujue nikipita naye sehemu yoyote binamu,
Una vile.
vijana wote midomo wazi.
Najua.
Ana rangi. Yaani sio.
Kanipita mimi binamu yake.
Wewe una nini binamu? Si ningekuoa wewe.
Usinifanyie hivyo binamu yangu. Huko vile mimi mweusi.
Jambo lishafika uwanjani. Nikasema yani siwezi kukaa na hizi taarifa bila kumfikishia binamu yangu.
Na utakosaje wakati mimi ndo mwenyewe nadhani mwenyewe unanijua kampani yangu hiyo ndoa mimi namnayo. Hapo sio kanipiga porojo kanipa ndogo ndogo, ukitoka hapo unaanza kunipigia simu eti nimegaili kuoa. Mimi ninapotoka hapa naenda kusambaza kwa kidogo kidogo, kila mtu naenda kumtonya kwamba binamu yangu anaoa. Si unajua kila sehemu nimesambaza vitu vyangu. Sasa nataka majeshi yarudi hapa. Na hapo nyewe akirudi shemeji yako nataka nimpange hiyo ndoa iwe hapa. Kuanzia kitanda, godoro, kabati, kila kitu utapata. Omba shughuli iwe hapa. Nilipokuwa namnayo, nilipokuwa natamani bei moja uoe binamu yangu ndo kama iwe sasa hivi. Ehe, nipangilie.
Basi wewe usijali, hilo jambo litatimia tu. Sababu kila kitu tayari kipo katika mipango. Binti mzuri.
Ndo hapo sasa ndo ufanye upeleke hiyo barua ili nijue hiyo ndoa tarehe ngapi mwezi wa ngapi.
Usijali. Hilo litapita tu. Tarehe itapangwa, nitakuja tena nitakujulisha tu, usio na wasiwasi.
Usije ukaniambia unataka kuoa alafu unaletea porojo unanipigia simu kwamba binamu nimegaili, mimi nataka nikitoka hapa naenda kusambaza ndogo ndogo huko. Umenielewa binamu?
Ah, hilo usijali kabisa binamu yangu.
Ndio hivyo.
Wewe tena na mimi.
Hiyo shughuli mimi namnayo hapa sikuambii.
Basi sawa, ila ngoja mimi nikuage binamu.
Haya, mimi nashukuru, asante kwa taarifa, ila naomba ulifanyie kazi kweli. Sio kesho na kesho kutwa.
Da.
Hiyo ndio hivyo. Ufanye kweli, usipuuzie. Maana mimi hapo ndo niko na chama chama, utasema hiyo ndoa ndo iko leo. Si unajua tena binamu yako anapenda shughuli kuliko kula.
Ah, hilo usijali, hilo lishafika.
Haya ndo hivyo, wasalimie huko nyumbani.
Haya bwana.
Wape hayo, waambie binamu anawasalimia. Na ukigaili wewe utanitafuta ubaya.
Haya
Ila nashangaa. Wapi? Poa vipi? Kama
Niambie ndugu yangu. Kama kaa. Naona upo. Nipo. Mzee mwenyewe. Siku hizi unatoka kitambi. Naona unanawiri. Mixer kutoka kitambi. Yaani unanenepeana tu. Kwa nini ujioni babu? Ujioni? Yaani mwili unafutuka tu ndugu yangu. Mafuta mafuta. Ulompata simuache. Maana sio kunoga huko ndugu yangu. Mpaka kitambi.
mwanangu mimi unajua sikuelewi yani. Mara unanenepeana, mara ulompata usimwache hivi. Mbona naona kama maneno yako sielewi elewi.
Yaani kwamba hujanielewa. Yaani unielewe mimi ninachokimaanisha. Yes. Ndugu yangu wewe bwana. Ila sio mbaya. Kwa sababu mtu kitu anachotaka kufanya, Mungu mwenyewe kafanyaje? Kalizia na kakipenda. Wewe bwana ndugu yangu nataka kuoa.
Lakini hata ndugu yako umenificha. Baba hadi swala la ndoa.
Kwa taarifa sishazisikia. Kama umeshazisikia taarifa kwa watu basi ndio hivyo, nataka kuoa ndio.
Unajua kwamba yule binti kuingia pale si sababu yule binti yenyewe wakutafuna na kumege alafu kupotezea.
Sikiliza mwanangu. Afu hiyo mwanzo nilipoanza kuongea nilikuwa nakaa mtu wa maana tu. Kama unaona nataka kutoka kitambi sema, kwa sababu unaona nafaidi mara yule demu afai wa kuchapa na kwenda, huo unafiki tu.
So hivyo ndugu yangu, mimi ndo nakupanga ndugu yangu, yule demu mwenyewe hapa, demu yule kicheche hapa mtaani.
Achana na mimi. Kwanza mambo yangu hayawahusu.
Umeelewa sijui ndugu yangu? Sasa kasirika. Kasirika kweli tu mwanangu. Demu mwenyewe yule kicheche sasa hivi mtaani, mimi nakupanga mwanangu, ili sio kapotea.
Kwenda huko.
Tena anakaa naye kwa kaka yake.
Bora udugu wangu ulivyokuja, maana mguu ulikuwa unataka uje huko huko nyumbani kwenu.
Unakimbia gani?
Ngoja nikae chini nikuelekeze. Karibu kae.
Asante. Za siku.
Salama kwema.
Wema zako.
Safi za huko.
Salama. Shoga yangu umenisusa toka ukimya huo.
Hata sijakushusha udugu wangu alitoa maisha. Ngoja ninywe maji nirudishe afya yangu. Udugu wangu yule binamu yangu namjua.
Namjua vipi kwanza shemeji anaendelea?
Shemeji yako wa jambo, shemeji yako mweko nyuma spika. Hapa nina habari ya ndoa. Binamu yangu anataka kuoa shoga yangu. Kanijia kanisitisha kulima kule, anataka kuoa. Upo nyonyo. Tarehe ngapi? Sijui tarehe, mwezi wala dakika udugu wangu. Fanya kama unasikilizia.
Basi fanyaga shoga yangu maana tuna hamu. Unajua kitambo sana shoga yangu.
Hatujacheza tarumbeta, hatujafagia uwanja udugu wangu.
Sasa si karibu tena akasema nimegaili maana.
Hawezi, nishampa vipande vyake, nimwambia kigaili uwanja huu asikanyage. Akaone kituo cha polisi.
Alileta hapo ile siku yenyewe. Alikuja naye.
Bado hajakuja naye udugu wangu. Wanaishia huko kwa kaka yake kule. Kwa hiyo nikimtaka ifi yangu kwenda kumuona toto lenyewe hilo sijui la kabila gani, sijui niende huko. Upo udugu wangu.
Kwa hiyo inafanyika hapa hapa.
Shughuli hapa, mimi ndo mwenye shughuli udugu wangu, fanya kama ndo imefika.
Yaani kama ndo ipo uwanjani ndugu wangu.
Nacheza ni ndo hivyo mwana.
Basi apangege tarehe tena na iko kilima ifi tutafute kiatu cha chini chini maana cha juu juu atatutia aibu.
Atakuja kuanguka bure.
Si unajua?
Na hapa lazima niwaite watu hapo hapa tie sakafu ifi yangu apite tambalale. Si unajua? Hapo nyaa ipingwe ya kati kona udugu wangu.
Vipi basi apangege tarehe sije kaangalia mwisho wa siku nimegaili.
Tarehe itapangwa hapa, nataka muje kurudisha kabati zangu, vitanda vyangu, nimpe ifi yangu akarudishia afya yake. Yaani mguu ulikuwa kwako nije huko nishaoga shapaka mafuta nije huko huko. Umeniwahi kuja wewe hapa. Sema umenipunguzia maana hiyo milima nilikuwa naiwazia udugu.
Hiki nacho kikoro shoga yangu.
Wewe acha.
Kwa mwali tumwandalie kiatu cha chini chini sio cha juu juu shoga yangu, si unajua?
Yaani asije akatutia aibu akaanguka.
Akaanguka maana.
Sio mchezo.
Umetoka wapi?
Niache bwana.
Kwa hiyo wewe ukitoka niache bwana, ila wenzako unavimba huyo. Mimi njaa inaniuma. Shemeji yako kapika hapa kachukua majungu yake huyo kaingia ndani katika niona nimekaa hapa atakuwa na roho mbaya. Kona dharau, si ndio? Yaani hamjatoka na wageni. Yaani hata wiki sina mtaka nikae jikoni nipike kweli?
Mwanamke awe mgeni. Wakati anapika na wewe hapo hapo ungeunga. Unaenda wapi?
Mtu kata nuli. Hii mboga gani?
Uioni au?
Kwa ndo anasubiri niondoke ndo akupe chakula.
Binti, kwani wewe kabila gani?
Sijui.
Mautanga.
Naam.
Unalijua kabila la mwenzio?
Bwana.
Samia mke wangu. Niache niende kwenye mihangaiko yangu.
Haya, safari njema mume wangu.
Mungu akipenda baadaye.
Haya, inshallah.
Shalom.
Naam, Utanga, mimi niko ndani.
Ah, pia.
Yaani nishukuru Mungu wanisubiri niondoke ndo amekupatia chakula. Maana hata wangenipa mwenyewe niko nisingekula chakula. Chakula kimesimama, yani haijulikani hii haya majani ya mbuzi au majani ya mboga.
Kelele na kupiga makofi.
Yaani afu unanyima mimi uhuru wa kuongea ukweli wewe. Kwa mimi kuongea ukweli kama wifi yako hajui kupiga si shemeji yako ndo nimekosea. Sipendi kufungwa fungwa kama mtumwa. Nasema ukweli. Ona huo wali uvokaa. Hivi kweli mtu unampakulia chakula mtu hivi kweli hivi mtu unampakulia hivi chakula? Chakula kimesimama kimechichamaa.
Ungekuwa unajua kupika ungepika wewe. Mbona umeshindwa kupika umeenda kununua chips?
Nyie hamjui kukaa na wageni.
Mzee Bato. Mzee Bato. Mzee Bato. Itakuwa uko shambani kule. Twende bwana shambani. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Salama tu za hapa. Pole na kazi.
Marhaba.
Ngoja nikusaidie babu.
Jembe lingine liko pale bibi eh?
Ako siwezi.
Ndio hujui kulima sio?
Siwezi mimi.
Unaweza nini sasa?
Aya.
Naona shughuli tumemaliza. Sasa tuelekeni nyumbani basi.
Nikusaidie dumu.
Haya, karibuni basi hapa eh? Karibuni hapa. Karibuni. Haya, ngoja nikachukue unga.
Wewe ungeenda kuchukua ni?
Ukapike ugali.
Mimi sipiki ugali na wala sina haja ya ugali.
Usijua hata ukoje.
Yaani unajishaua wewe. Unajua unajishaua wewe? Eti lima. Kwa hiyo kuna ndugu zako yani wewe sijui unajionaje, yani sijui hivi wewe unajiona wewe nani? Tena sikiliza, ukitaka kunioa mimi sio kwa kukaa kijiji hiki, tuame. Kunilimisha limisha kujifanya wewe ndo mfalme, yani wewe ndo nikusikilize kwa kila kitu, mimi siwezi. Mapenzi kumilikiana eh? Mapenzi sio wewe unimiliki mimi afu wewe ujifanye wewe ndo wewe, mimi niwe chini yako. Siwezi. Upo hapo. Huo ugali sisongi na wala sina haja nao.
Babu, sisi tumeshiba.
Mimi nina njaa.
Ulijenga chumba kingine?
Hapana, mwanangu ndio alinijengea kichumba, lakini bado sijahamia ujue, kwa sababu nataka niweke floor na nipakie rangi, baadaye ndo nihamie. Tena umeniharibia muda wangu. Mchanga.
Naam.
Hivi ushatoa barua?
Bado sijatoa.
Usitoe. Mimi babu yako sikuwahi kuwa na gari wala pesa nyingi, lakini niliishi maisha mazuri sana mpaka pale Mwenyezi Mungu alipotutenganisha na mke wangu. Wewe utaishi maisha magumu sana, hata kama utakuwa na magari, utakuwa na majumba sijui ya kifahari, utakuwa na pesa nyingi, na siku zote maisha mazuri huanzia kwa mkeo. Mfano mke wangu mimi alinipa maisha mazuri sana, alinilea kiasi kwamba hata kama nikifanya kazi ngumu vipi nilikuwa sichoki kwa sababu yake yeye. Ningekuwa na kiasi chochote cha kulipa ili mke wangu arudi, ningeuza mashamba yangu yote na ningefanya kazi usiku na mchana ili mke wangu Habiba binti Nyakizino arudi tena. Binti wewe bado hujafikia vigezo vya kuolewa.
Ukiacha kazi za nje, hata za ndani inaonekana uziwezi kisawasawa wewe. Na inaonekana uwezi kushiriki tendo kama mwanandoa. Wakati wa ujana wangu mimi, wewe ningekuita peremende tu, ni wa kutafunwa mara moja tu, na tena nikizidiwa sana.
Yavuna tu. Mpelekee yule shemeji yule. Maua yule. Na hela yule hapo.
Shemeji, ina maana mimi mdogo ukanipeleka kwa babu yake nikatukanwe? Mimi sio mwanamke shemeji mimi.
Shemeji. Nyamaza shemeji, tuzungumze. Eh? Kwani unajionaje shemeji?
Kivipi?
Wewe unafaa kuolewa kweli?
Sijakuelewa shemeji.
Usingekubali kuchezewa kwenye nyumba yangu. Na kingine, usingeanika nguo zako za ndani nje. Lakini yote haya ni utoto ambao ulikuwa unakusumbua. Haujamaliza utoto wako. Laiti ungekuwa umemaliza utoto wako, usingekubali hayo yafanyike katika nyumba yangu. Asubuhi ungeamka, ungekuwa unamsaidia mwenzako kufagia uwanja, kuandaa chai, sisi sote tunakunywa. Lakini cha ajabu wewe unaamka asubuhi, unakaa kwenye kizingiti, unajipiga picha. Wewe si mke bora kwa mdogo wangu. Sio kwa shughuli za nje tu, inaonekana hata humu ndani hamna unachokijua.
Naenda kwetu.
Unaenda kwenu?
Hutaki tena kuolewa?
So nasema mimi sifai. So naolewaje?
Ndio kwanza leo mna siku ya 5. Hutaki kumaliza hizo mbili? Unawezaje kweli kumwoa?
Mimi sijatania mwenyewe, ila nitaachana naye tu.
Sasa hilo ndio vazi la mwanamke na anastahili kuingia sehemu yoyote.
Ndoa sio kukaa uchi chumbani. Ndoa ni wewe, mumeo, wakwe zako, ndugu zako, mashemeji zako, mbele yako, nyuma yako. Ni sehemu za asili za mwanaume wako. Sehemu zako za siri anazo mwanaume wako,
Sahihi.
unatakiwa uzistiri. Nguo yako ya ndani inaonyesha saizi ya mwili wako, haianikwi ovyo kama kanga na mtandio, na ndio maana ikaitwa nguo ya siri. Jasmine, wewe ni mzuri, lakini uzuri wako ni kwa wanaume wasiojua wanawake wazuri. Badilika ili uwe mwanamke mzuri zaidi na unayefaa kuolewa.
Kachukue nguo zako. Tena uondokaji wako, usiondoke uende ulipo ulipopanga. Nenda kwa wazazi wako.
Mimi naenda.
Kaa chini. Sasa umeshakuwa mwanamke anayefaa kuolewa. Kesho kutwa tunaleta barua ya posa. Uende nyumbani ukatulie. Ukatulie kabisa. Sawa? Na umwambie baba kuna wageni wanakuja kuleta barua ya posa. Umeelewa eh?